Kuna wakati mwingine mbunge wa lazima anawasilisha hoja na baadaye anasubiri kuweza kuona kama bunge litaweza kuidhinisha ile hoja, na baadaye ikiidhinishwa ile hoja na kuwa nafasi ya kuweza kutengezwa na kuweza kuwa mswada, na baadaye mswada ukaweza kuidhinishwa inakuwa sheria. Kumaanisha kwamba pale ambapo ameweza kufikia hivi sasa ni kwamba hoja imeweza kuidhinishwa na bunge. Hoja yenyewe ni gani? Ni hoja ya kuzungumzia kuhusu kufutilia mbali gharama ama kufutilia mbali matibabu ya mgonjwa. Kuna watu wengi ambao wanaweza kutibiwa alafu wanapoteza maisha yake katika hospitali za rufaa. Ni hoja ambayo iliweza kuwasilishwa bungeni na Mohammed Ali ambaye niko naye studioni, na pia vile vile niko na Martin Onyango ambaye anatoka katika Center for Reproductive Rights, na pia vile niko na naibu katibu mkuu wa KMPDU Bwana Mwachonda Chibanzi. Lakini kwanza tuweze kusikia ile siku ya kwanza ilivyowasilishwa hii hoja bungeni.
Hamjui watu wanakufa kwa siku moja, watu wanakufa wangapi? Na wanakufa ni maskini, si mabosi. Mabosi hukufa kimpango kwa sababu wana nguvu ya kujitibu. Maskini wanakufa kila siku. Nitakueleza kwa mfano, nitakupatia hospitali ya Kenyatta peke yake. Chumba cha kuhifadhia maiti cha Kenyatta, usiku mmoja mtu anapofariki, kwa maiti kukaa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kenyatta usiku mmoja, maskini anatakiwa alipe shilingi 4,900. Hiyo ni Kenyatta, hiyo ni Mombasa Coast General, hiyo ni Eldoret, ambazo ni hospitali za rufaa, 4,900. Huyu maskini hata dawa ya kununua Panadol hana. Leo huyo mtoto wake amekufa kwa sababu ya udhalimu wa serikali, kwa sababu vifaa haviyuko, kwa sababu dawa haziyuko, kwa sababu wodi zimejaa watu wanalala chini. Leo amekufa, umemtesa katika wodi hiyo miaka yote, sasa unataka kumtesa akiwa maiti na kuitisha shilingi 4,900 kila siku. Maskini hana la kufanya, ataenda kufanya harambee. Akienda harambee, maiti itakaa zaidi ya siku 20. Bei yake inakuwa hata ghali mno kushinda bei aliyokuwa akiitishwa hospitalini. Atalipa hospitali, atachukua maiti, ama ataenda kufanya nini? Na serikali haina huruma na watu wake. Alisema wakati mmoja Mheshimiwa James Orengo, serikali hula watoto wake. Wewe ni maiti, bado serikali inakutamani, kwa sababu usipochukua maiti, serikali itatumia maiti hiyo kwa mafunzo. Watachukua wapeleke katika watoto wasomi wanaojifunza, na mwili wa mtoto wako itapasuliwa pasuliwa, ifanyiwe mafunzo ya upasuaji kwa watoto. Mheshimiwa Spika, turuhusu maskini wazike watoto wao.
Naam, ndivyo ilivyokuwa siku ile alivyokuwa anawasilisha hiyo hoja. Nafikiri kwamba ile hoja yake inagusa wengi na pia inamgusa Mwachonda Chibanzi kwamba hata wao mazoezi wanaoyapata wanapokuwa wanatafuta hii taaluma ya udaktari, basi huenda ikawa ni baadhi ya mili ambayo watu wameweza kushindwa kuweza kuilipia. Lakini kwanza kabisa swali letu ndio hilo ambalo lipo katika kiwambo chako cha runinga ni kwamba je, serikali inapaswa kuweza kugharamia matibabu ya mgonjwa baada ya mgonjwa huyo kufariki? Je, serikali inapaswa kugharamia matibabu ya mgonjwa baada ya mgonjwa huyo kufariki? Zungumza nasi kwa 22422 ndio ujumbe mfupi, ama kama uko katika mtandao wa kijamii hashtag yetu ni SemaNaCitizen, nambari za simu ndio hapo 0719 777 777. Fanya mambo alafu baadaye nitakuwa napokea simu zako kuweza kuchangia. Tuje katika hili swala kwanza kabisa, Mohammed Ali, kipi kiliweza kukusukuma ama manufaa na umuhimu wa hii hoja ambayo imeweza kuidhinishwa bungeni ni yapi?
Ni shukran sana Rashid. Nitaanza na msukumo. Kwanza kabisa, mwaka uliopita tuliweza kuleta hoja nyingine katika bunge, na hii hoja ilikuwa ya kusema kila kaunti tuweze kupokea hospitali ya rufaa moja. Kaunti ni 47, kwa hivyo kila kaunti tuwe na hospitali ya rufaa moja moja. Na kilichonivutia zaidi ni jinsi ambavyo ninavyoona Wakenya wenzangu wanahangaika katika hospitali. Mimi kama mbunge kila wiki nikienda Mombasa, Nyali, utapata foleni ya watu ambao wana asilimia kubwa ni visa vya hospitali, maradhi mbalimbali, wengine hata kadi hizo za NHIF ambazo zinatajwa hawana. Na pindi baada ya kupokea kesi za hawa watu nitasaidia ile naweza, utapata list nyingine ya waliofariki katika hiyo wiki. Sasa ni mchango, maiti imezuiwa. Sasa nikajiuliza ni kwa nini tupate shida sisi wa Kenya. Serikali lazima iwajibike. Hii si ombi, Hii ni majukumu ya serikali kuhakikisha kwamba Wizara ya Afya imeweza kuboresha hospitali na kuhakikisha kwamba wananchi wa Jamhuri ya Kenya wanafikiwa. Kwa hivyo nikaona ni vyema nilete kwanza ya hospitali kujengwa, alafu nifuatie na hii ya kuomba hospitali za rufaa ziweze achilia maiti, kwa sababu wanatupa miili 25. Kwa nini utupe? Si upatie familia waende wazike. Kuna watu miili zao zinatumiwa na madaktari katika upasuaji, utafiti. Wanasema kwa lugha ya Kimombo kadava, sijui kama nimekosea, wanaifanyia utafiti. Kwa nini uzuie mtu maiti alafu baadaye uitupe? Si upatie mtu azike, kwa sababu kihaki na kikatiba huwezi dai maiti.
Lakini na kuna hospitali ambayo itasema kwamba hatuwezi kuachilia kwa sababu, na nitakuuliza kabla naweza kumuuliza Mwachonda, ni kwamba hospitali nayo pia imeweza kugharamika, imeweza kutumia madawa, imeweza kutumia kitu fulani, na kama itakuwa hivyo hospitali pia tunaona kwamba haitakuwa na nguvu ya kuweza kuendelea kutoa huduma katika hospitali hiyo.
Ni hospitali ya serikali, serikali iliyo mamlakani. Ni wajibu wa hospitali kugharamika, ni wajibu wa serikali kugharamika ili Mkenya wa kawaida apate afya bora. Mojawapo ya malengo ya Big Four ni afya. Kwa hivyo sisi tutailazimisha serikali sasa kuangalia maslahi ya maskini.
Tunaweza nitakuja kwako Martin, naweza kumleta naibu katibu hapa wa KMPDU Bwana Mwachonda. Ili swala ambalo linazungumziwa ni kwamba tuko kuliangalia kimtazamo, maana kwa wananchi wengi wameweza kulipokea vizuri kwa sababu ni shida wanazopitia. Lakini je, kihospitali halitakuwa kidogo linachanganya?
Naam. Shukran sana. Kwa hiyo hili swala ukiliangalia lazima uliangalie kwa kina zaidi, kwa sababu kwa upande mmoja tuna wananchi, kwa upande wa pili tuna hospitali. Kwanza niseme kwamba mili tunatumia kwa utafiti mara nyingi sana huwa kuna mikakati fulani lazima iwe imeweza kuthibitishwa ndio tuweze kutumia mwili kwa utafiti na kwa kusoma. Na ujue kwamba ule mwili unaotumia kusoma bado mtu huja akasaidia hao ambao ni wazima. Lakini mara nyingi huwa sio kuwa ati maiti imekaa watu wameshindwa, kwa sababu pale lazima mpate ruhusa muweze kuitumia ule mwili kuweza kufanyia masomo na utafiti. Kwa ile mili huwa inachaguliwa, kuna wale hutoa wenyewe na kuna wengine husema ni sawa, mimi mnaweza kuendelea kwa idhini yao.
Mama kuendelea kwa idhini yao wenyewe.
Kwa hiyo ni muhimu tujue hivyo ili watu waelewe kwamba, kwa sababu sitaki tutoke hapo watu waseme mili yetu imezuiliwa, basi mara nyingine tutasikia kwamba unatumika, unanielewa?
Anatumia kwa utafiti, tena kwa utafiti.
Kwa hiyo kwa upande wa kihospitali tuko na moha kabisa, ni kwamba kweli serikali lazima iwajibike, kipengee cha 43 kwamba Mkenya ana haki ya kupata afya, lakini kuna mikakati ambayo lazima iwekwe ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya serikali iwajibike, kwa sababu hospitali kama ulivyosema zinatumia zinaitwa consumables, madawa, kuna vifaa vinatumika pale. Sasa tusije tukajipata kwamba tumeisukuma alafu hizi hospitali sio zikatae kutoa huduma, hospitali ziko, lakini sasa tupate kiasi cha kuwa kwamba asilimia kubwa ya watu, maana Wakenya kusema ukweli, mimi nafanya kazi hospitali za umma na naelewa Wakenya pia.
Sikatai kutoa
Pia sisi tuna ila yetu kama Wakenya. Tuna ila ya kwamba unapata mkikaa kwenye kikao cha hospitali asilimia 50 ya wagonjwa mliotibu umesema hawawezi kulipa, lakini wengine ni hamjaona watu walikuja wakaeka mgonjwa na wakapotea. Unaelewa? Na sio kwa sababu hawana pesa, wengine tu wameamua wacha akae tu huko, unanielewa?
acha naenda.
Kwa hiyo pia lazima tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba tutaweza kuongeza, kama hata kama tutatumia hoja nyingine ama tutatumia sheria nyingine ambayo tutahakikisha kwamba hizi hospitali kama wameachilia mwili, wameachilia, na sio mwili peke yake, hata kuachilia mtu ambaye bado ni mzima, ametibiwa, hawezi kutibu, ile gharama ile inakuja
Gharama yake itakuwa inafidiwa na upande mwingine. Video.
inaweza kulipwa. Na wacha tu niseme kwa haraka kwamba tukiangalia kama hospitali ya rufaa ya Kenyatta, tuseme tu, acha nianze na hizi za rufaa, unapata kwamba hospitali yenyewe inatengenezwa kwa mwaka karibu bilioni 21, lakini pesa inabidi irudi katika serikali kwanza, alafu iregeshwe tena kwenye hospitali. Hospitali inapewa, imetoa bilioni 21, itaregeshewa bilioni 7 iweze kutumia kwa mwaka.
Tena sabaki kwa serikali.
Hizo zingine zimeenda wapi? Umeelewa? Kwa hiyo pesa iko, sio kuwa hakuna, iko mikakati ya kuhakikisha kwamba hospitali za rufaa hizi level 5 11 zinapata milioni 400, zaidi ya milioni 400 kila mwaka, lakini pesa inaingia kwa kaunti kwanza.
Mikakati tu ndio
Kaunti sasa wataamua, hawataipeleka yote kwenye hospitali, watachukua 200 Peleke kwa hospitali na bili itumike.
watu warudishe.
Sasa hiyo mikakati ndio lazima tuweke.
Na Rashid, katika mjadala pia niliweza kusema ya kwamba swala la afya liregeshwe katika serikali ya taifa, kwa sababu kaunti haijali, kaunti ni wachache wanasaidia. Kama wanakuambia milioni 400 inaenda kwa kaunti na wanaregeshewa milioni kidogo hivi watumie, hawasaidii. Kwa hivyo hizi pesa wacha zikae na serikali ya taifa, kwa sababu ukiangalia matatizo ya zamani na sasa ni tofauti. Zamani wakati serikali ya taifa ilikuwa ina handle masuala ya afya, mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini sasa imekuwa ni kama biashara, kucheza na maslahi ya maskini. Kaunti ina uwezo wa kufanya jambo fulani, imepewa pesa za kushughulikia jambo fulani, lakini hawataki kufanya. Kwa hivyo iregeshwe kwa serikali ya kitaifa ili sasa tujue tunadai nani.
Naweza kudai na serikali ya kitaifa ambayo ikipewa bilioni hizo ambazo zimeweza kuzungumziwa na Mwachonda, kwa mfano tu hospitali ya Kenyatta, kwamba Kenyatta anarudishiwa shilingi bilioni 7, tuko tayari tuweze kurudisha huko.
Tuko tayari turudishe huko kwa sababu huko ni bora.
Sasa tofauti kwa maanake ni kama kote kote ni
Katika hoja yangu niliyoweza kuwasilisha bungeni, nilisema kuwe hata na kamati na kuwe na utaratibu. Pesa zikiwa kwenye serikali zinakuja direct kwa hospitali, haziendi chochoro. Unajua pesa za Kenya zinapenda kupiga njia ya mkato. Pesa zinaenda kwa hospitali. Kama Kenyatta inatengeza bilioni shilingi bilioni 21, hiyo pesa ikienda kwa serikali, wakimaliza kufanya ile wanatoa ushuru ama nini, waregeshe hizo pesa ziendelee kuservice hospitali. Lakini sasa njia ya mkato ndio kibao.
Martin, ili swala manake wewe upo katika mahali ambapo watoto wanakutizama, umeweza kulipokeaje? Ni kwa maana kwamba ni swala ambalo lingekuwa lishazungumziwa kitambo, ama ni swala ambalo wakati tunalizungumzia tunaendelea kuweza kulizungumzia, lazima tuweze kuangalia mipaka fulani.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kumpongeza Moha ya kwamba bunge kwa mara ya kwanza imeamkia kutekeleza majukumu yake. Tunajua ya kwamba ni miaka mingi tangu mahakama iamue ya kwamba huwezi zuilia mwili ama mgonjwa ambaye ameshindwa kulipa ada za hospitali. Ni hatia kuzuilia mwili ama kuzuilia mgonjwa. Na pili, swala ya kuzuilia wagonjwa baada ya kutibiwa ama miili baada ya mgonjwa kufa, basi ni swala ambalo lazima ziangaliwe kwa ile ujumla, ile tunaita health financing. Ni njia gani tunaweka fedha ili kuhakikisha kwamba haki ya kupata matibabu bora kwa kila mwananchi inatekelezwa. Sababu hii inafaa ya kwamba jinsi bunge kwa sasa limepitisha hoja hiyo, tusingoje ya kwamba tunangoja ya kwamba sijui iwe ni bill iwe ni mswada sheria ipitishwe. La, bunge iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba idara za serikali ama zile ministry zinatumia fedha vizuri, na wanapofanya zile auditing, mahakama inapoangalia jinsi bunge inapoangalia jinsi executive imetekeleza majukumu yake, imetumia fedha iliyopewa, basi lazima ile kamati ya afya ihakikishe kwamba zile fedha zimepewa counties, zile fedha ambazo zimetengwa huduma za afya zimetumika vizuri, na mambo ya kuzuia mwili ni hatia.
Kuna swali moja nitakuuliza Martin hapo unaposema kwamba unasema kuzuiliwa mwili ni hatia, kuzuilia mgonjwa ambaye ameshindwa kuweza kulipa ada hospitali ni hatia.
Naam.
Na kuna hospitali nayo inasema kwamba tukukuachilia lazima umeweza kulipa. Nafikiri hapa kuna swala ambalo aliko wazi.
Swala ambalo pengine ndio tutakuwa tunapoteza.
Maana hospitali pia inasema kwamba tukifanya hivyo itakuwa wanakuja tu, mtu anakuja kutibiwa akijua kwamba mimi haki zangu ni kwamba nikiwa natoka siwezi kuzuiliwa kisheria kwa mujibu wa sheria.
Naam.
Je, hizi hospitali zitaweza kujiendeleza vipi?
Lazima hospitali kama yule yeyote yule ambaye anadai deni lake lazima litumie njia za kisheria za kufuata deni yao. Iwe ni hospitali ya serikali, iwe ni hospitali ya mtu binafsi. Wewe unapodai mtu deni lako, hauna ruhusa ya kumchukua na kumzuilia pahali. Mbona tunaona ya kwamba gharama za hospitali iwe kwa mgonjwa ambaye ametibiwa ama yule ambaye ameaga, mbona ni sasa ni deni ambayo tunaipatia ile special treatment? Hakuna tofauti ya yule mwenye duka ambaye alipeana mkate na mwenye alipewa hajalipa, na yule ambaye ametoa huduma za afya na yule amepata huduma hajalipa. Jukumu la serikali, jukumu la hospitali za umma na za watu binafsi ni kuweka mikakati ya Kufanya ile tunaita debt collection. Mtu umempatia huduma ameshindwa kulipa, basi muelewane. Kama atalipa 1,000 kwa mwezi ama atashindwa kulipa, basi enda mahakamani upate maagizo ya mahakama. Kama ako na shamba uza, kama ako na gari uze, lakini huwezi ukazuilia mgonjwa baada ya kumtibu ama uzuilie mwili, sababu ile mwili sio mali. Ukiachiwa ile mwili naenda ukaiuze, huwezi ukaiuza. Ni huwezi ukazuilia mwili ya mgonjwa ambaye ameaga ama uzuilie mgonjwa ambaye umemtibu ukampatia ile tunaita discharge ya kwamba huyu sasa ako sawa. Kama ako sawa aweke mikakati alipe deni.
Unapozungumza hivyo na Mohammed Ali, nataka kuweza kuwapa changamoto fulani.
Rashid, unadai watu wangapi wewe?
Mnapozungumza kuna wa kutosha.
Umewafungia mahali, lakini kuna utaratibu wa kuuliza pesa zako.
Naam.
Hivyo ndo tunasema.
Kuna wakati mnazungumza, nafikiri pia kama naweza kunielekeza hapa, nitaweza kuzungumza mwelekezi wangu na mtayarishi wangu Jamila Mohamed, na pia masuala zingine kwamba kuna mama ambaye alifariki Kenyatta National Hospital, mtoto wake ambaye amekuwa akijaribu kuweza kutoa mwili. Kwa hesabu za haraka haraka, sina uhakika ni kwamba zaidi ya milioni 1.6 imeweza kufanya kwamba ameshindwa kuweza kutoa ule mwili katika hospitali ile ya Kenyatta. Na hapo natuambia kwamba ni hatia kuweza kuzuia. Unaposikia kitu kama hicho, Daktari Mwachonda, kwamba kuna mama ambaye ameaga dunia, kuna mtoto wake wa kisichana anahangaika kuweza kutoa mwili, gharama imefikia shilingi milioni 1.6, huyu anaweza saidika vipi kwa mujibu wa kila mmoja kuzungumza, Bwana Martin?
Na ndio hapo tukasema kwamba mikakati, maana ni jambo la kusikitisha sana kuwa mtu amepoteza mzazi wake kama hivyo, alafu zile fedha ambazo anadaiwa ameshindwa kuzilipa. Na niseme kwamba kina cha hili tatizo ni tatizo la kiuchumi, kwa sababu kama Murage aliyetoa mtoto amemshika, anataka kazi yake ilikuwa inafanya kazi gani? Kuchimba mitaro. Kwa hiyo bado inarudi kwa serikali ina jukumu. Kwa hiyo pale, na ujue kwamba hii kuzuia mili, kuzuia wagonjwa, kila siku zinavyokwenda ina deni linazidi kukua. Kwa hiyo ni vyema zaidi, na tunakubaliana kwamba pale ambapo mwili mtu amefariki anataka kwenda kuzika, pale pale lile deni lisimamishiwe pale apewe, lakini kuwe na mikakati ambayo kama ni hospitali inajua kwamba hili deni, hii mikakati tuweke kwenye serikali, nikipeleka ofisi fulani nitaanza kutengezewa hizi pesa ili niweze kulipa, ambalo ni jukumu la serikali.
Naam. Serikali.
Na ndio nikasema tutumie hata kama ni sheria tutatumia, ama ni komiti, ama yani tutafutie mikakati ambayo kwamba hii pesa hospitali inajua wagonjwa ni hawa, wagonjwa 50, deni ni hili, tukipeleka mahali fulani pale basi hizi pesa hata kama ni baada ya miezi 6, lakini kuna mahali kwamba zitarudi kuliko
Naam. Zitarudi tupanye kurudi. Mohammed Ali, kabla kuchukua simu, ni kwamba hoja yako imeweza kuidhinishwa na bunge. Kuna Wakenya hata uweze wafafanulie. Imeweza kuidhinishwa na bunge. Inamaanisha kufikia sasa hatuombi mabaya maana, lakini kama kuna mtu ataweza kupoteza jamaa yake rafiki katika hospitali ya rufaa, kwa mujibu ulichofanyika pale bungeni, anaweza kupewa mwili wake akaondoka, ama kuna utaratibu mwingine lazima uweze kupita kabla ianze kufanya kazi?
Kwanza ifahamike ni hospitali za rufaa peke yake. Hata kama ni hospitali ya serikali na sio rufaa haiwezi pewa, lakini ni hospitali ya rufaa. Tukizungumzia rufaa tunazungumza Kenyatta, Coast General, ile ya Eldoret, Jaramogi Odinga, Embu, tunaongea Machakos, hospitali kama hizi.
MTRH, Meru, Embu, Machakos.
Pili, ifahamike lazima tumepita hatua ya kwanza ya kuweza kupasisha hoja yetu katika bunge. Step number 2 ni kwenye kamati ya afya ambao watakaa waiangalie ili waweze kuipatia kwa Wizara ya Afya. Alafu baada ya Wizara ya Afya itakuwa sheria, na ikikuwa sheria sasa ndio watu wanaanza kusaidika.
Kwa tutasubiri mpaka kauli ya wizara kwanza.
Lakini hata saa hii as we speak, huna haki ya kuzuia maiti.
Lakini zinazuiliwa, tukubali kwamba bado watu wanazuiliwa
Bado watu wanazuia, lakini huna haki ya kuzuia maiti. Kuna utaratibu kama kwa mfano ni mimi nimefiliwa, na nasema mimi naweza lipa labda bili yangu ni milioni 1, nimeleta 700,000. Nasema sina 300,000, lakini kwa sababu mimi ni mtu fulani nafanya kazi hapa, hii ndio document zangu, mimi nafanya kazi hapa, naweza kuwa nikiwapatia kila mwezi shilingi 5,000 ama 2,000. Kuna utaratibu, kwa sababu ukizidi kuzuia maiti bili inazidi kuja juu na yeah.
na gharama inakuwa juu zaidi. Kuna Jacinta hapa kutoka Mombasa na anataka kuweza kutoa maoni yake kwa njia ya simu, tuweze kumpa nafasi aweze kuchangia. Kumbuka hata wewe una fursa ya kuweza kuchangia katika mjadala wetu wa leo. Jacinta, kauli yako ni ipi kuhusiana na hatua ya kwanza ya hoja ambayo itakuwa inapunguza gharama na kero na wasiwasi kwa familia ambazo zinapoteza wapendwa wao katika hospitali za rufaa hapa nchini Kenya?
Gharama na kero na wasiwasi wa familia ambazo zinapoteza wapendwa wao katika kambi za gharama na kero na wasiwasi.
Hello.
Naam, punguza sauti ya runinga yako tuweze kuzungumza vizuri.
Hello.
Naam, nakupata Jacinta, karibu, nipe kauli yako.
Naitwa Jacinta kutoka Mombasa.
Naam.
Sasa kauli yangu, sisi maskini sasa, especially sisi wenye wako chini tunanyanyaswa sana mahospitali. Hospitali ni za bure, mlipitisha mkasema hospitali ni za bure, lakini hao wabunge wetu wanatugandamiza na pesa kukula huko bungeni. Wanasahau sisi ndio tuliwapigia kura wakachukua hiyo kiti wenye saini wabunge. Eh? Ningependa mwingilie sana, kwanza especially Jicho Pevu, aingilie sana. Tunanyanyaswa huku. Ukienda hospitali unaitisha pesa, dawa unakwenda ukanunua kwa chemistry. Madawa hospitali unauziwa, imekuwa ni shida, shida tupu.
Naam, shukran sana Jacinta. Jacinta anasema kwamba wabunge mkaze kamba, manake wanapata shida, anasema waweze kulizamia hili swala. Lakini kama ulivyosema, umesema kwamba sasa hivi tunasubiri kwenda katika kamati ya afya kuweza kuangalia hoja hii, alafu baadaye wanapomaliza kuweza kutathmini hoja hii waweze kupeleka katika wizara, alafu wizara nayo baadaye iweze kuafiki kama inafaa kuweza kuwa sheria.
Naam, itabidi ipitie hiyo mikakati. Unakumbuka ile ya kutengezwa kwa hospitali za rufaa 47 pia iko katika hiyo mikakati, lakini tunalosema ni hata wakati tunaendelea na hili zoezi, hakuna mtu ana haki ya kuzuia maiti katika hospitali. Patiana maiti izikwe, tuangalie utaratibu wa kulipwa. Na hii ni udhalimu wa serikali, si makosa ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu ukienda kama Coast General utapata, kwa mfano Rashid, madaktari Kenya nzima ni 11,000. The entire country population ya 45 million, tuko na madaktari 11, 11,000. Hao 11,000 wanatibu wa Kenya milioni 45. Inaingia akili? Haingii.
Lakini madaktari wenyewe kama wametulia, sisi tunajua kwamba kila kitu kiko shwari.
Madaktari wana shida, wamepiga kelele, hawasikizwi, wanazungumza kila siku. Kukitokea mgomo leo, watu wengi wanafariki. Kwa sababu ya nini? Hawa pia ni binadamu, hawa pia wanataka nguvu kazi, wanataka madaktari wazidi kuongezwa. Leo wewe unaenda unachukua madaktari kutoka nje. Hapa wetu tuna wale wamesomea kama 6,000 wako nje hawana kazi. Wewe unaenda unachukua daktari nchi gani hiyo?
Cuba.
Cuba. Unachukua daktari Cuba, na hapa wetu tuna 6,000 nje wanarangaranga hawana kazi. Niambie, ni kwa nini huyu wetu akipata kazi nje asiende? Ni kwa nini huyu wetu awe na huruma na nchi hii na nchi yenyewe haina huruma na yeye?
Naam, tuweze kupata simu yetu tuweze kuendelea na mjadala huu kuweza kupata kauli kutoka Meru. Wakazi wa Meru wanataka kuweza kutoa maoni. Edwin, karibu sana katika SemaNaCitizen. Kauli yako ni ipi kuhusiana na hoja ya kutaka kuweza kumpunguzia Mkenya mzigo anapokuwa amefiwa katika hospitali za rufaa?
Mimi naitwa Edwin Kiongozi. I'm one of the political leaders in Meru. Mimi nataka kusema ya kwamba Mohammed Ali anaongea kitu ya maana, lakini pia tunapigana Kenya mzima tupunguze mzigo. Kila wakati wa Kenya tupunguze mzigo. Sasa hii hospitali kama ni ya hii anasema ya Kenyatta Hospital, unajua lazima pia maiti hao watu wawalipie pesa, kwa sababu hiyo hospitali inatumia pesa, na tukisema maiti wasuiliwe ama waachiliwe, kama sasa General Hospital ya Meru kuna wengi, lakini hiyo hospitali inahitaji pesa ya kununua pia ndawa. Labda Mohammed Ali apeleke mswada bunge aseme mandawa ipeanwe bure hospitali na services za kushughulikia wagonjwa sie bure, kwa sababu kama saa hii Kenya mahali tuko leo, kila mwananchi tukatai anahangaika, lakini shinda ni bunge, kwa sababu wabunge wanalinda rasilimali zao, wanajilinda wao wenyewe. Sasa mtu kama Mohammed Ali leo akigonjeka, yeye atapelekwa hospitali Cuba ama Amerika. Sasa kuna hao wandogo wandogo kama hiyo saa hii tunaongelea maneno ya maskini. Sasa ile kitu mimi naonelea ni serikali ipatie kila mwananchi bima ya NHIF. Akigonjeka, akikufa, anatoka hospitali mara moja. Hiyo ndiyo kitu itatusaidia, kwa sababu sisi Kenya kila kitu ni siasa. Hata tukisema leo maiti peanwe bure, hakuna mtu atakubali. Na wacha nikuambie leo, kwa sababu Kenya we believe in corruption, hata hiyo mjadala wake hautapita, kwa sababu mimi naelewa mzuri maneno ya siasa ya Kenya. So ndugu yangu Mheshimiwa Mohammed Ali, jikaze kabisa kama itawezekana, kwa sababu maiti iko hospitali na mochari ya miaka karibu hata 10, na sisi pia tunahangaika hata upande wa Meru, maiti iko hospitali.
Ningekubali waachiliwe, lakini pesa lazima kwa hospitali, ukipatiwa matibabu ulipe ile uinue hospitali.
Asante. Asante sana Edwin kutoka Meru, ameweza kuja na hoja na pia ameweza kumpa tahadhari mbunge hapa kwamba asiwe na matumaini zaidi, kwa maana kwamba hiyo hoja haitazaa matunda, inaweza kufia hapo katikati. Lakini swali ameweza kuleta nitaletewa kama kwa madaktari ni kwamba katika daktari hospitali zetu za rufaa hivi sasa, kwa hoja ambayo imeweza kuletwa pale bungeni ikaweza kuidhinishwa, je, tunasema kwamba sasa hivi tuko sawa kihospitali endapo wizara itaweza kuliafiki hili swala, tuko tayari kuweza kutekeleza majukumu yetu na kuweza kuachilia watu wakienda, tuko sawa?
Kwa sasa hivi nitasema kwamba hatuko sawa kikamilifu, na nitasema hospitali za rufaa, ndo nitarejelea kwamba tuna shida kwa sasa hivi kwamba hospitali za rufaa, Coast General ambako mimi nafanya kazi saa hizi, unapata ndio nakwambia, hata ukienda kwa ripoti za Auditor General 2015 2016 utaona kwamba na ni shida kubwa ilitokea wakati wa serikali za ugatuzi. Nenda Kakamega saizi pia ukifanya utafiti utakupata kwamba serikali kuu imetoa milioni 400 iende kwa hospitali ya rufaa. Na hii si kaunti mbili, ni kaunti zote ambazo ziko na hospitali za rufaa, maana hospitali za rufaa ziko katika kaunti fulani. Hizi pesa ingekuwa zote zimetoka
Kwa serikali kuu?
serikali kuu milioni 400 na zimeingia kwenye hospitali zote, itakuwa rahisi kuweza kuachilia wagonjwa na kuweza kuachilia.
Naam. Wagonjwa.
Ukumbuke kwamba pia kuna mikakati saizi kwamba mgonjwa kama anaachiliwa, kuna wale tunaita social workers watakuja wakae na familia waulize mnafanya kazi gani. Maana kuna waivers ziko, lakini inafika kiwango pia wakati kama mnapata kwamba 60% mkikaa kama kile bodi ya hospitali, 60% mnaachilia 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 wagonjwa bila kulipa. Sasa hospitali pia nayo inajipata pahali pa kwamba wagonjwa wataingia, lakini vifaa, na ndio tukasikia Jansita akisema kwamba wanakwenda wanaambiwa kanunue dawa nje. Ni kwa sababu mambo kama haya kwamba Wakenya pia wako ambao wengine hawataki kuwajibika.
Kwa hiyo unachoweka wazi ni kwamba sasa hivi hoja ya Mohammed Ali katika hospitali za rufaa haiwezi kuweza kufanyika, maanake lazima kuna mengi yafanywe ndio iweze kufanya kazi.
Na kama alivyoeleza mwenyewe pia kwamba lazima tuende katika kamiti ya afya ya bunge. Kwa hiyo itachukua muda, lakini ni jambo zuri na tunampongeza Moha kwa vile ambavyo ameweza kuchukua. Kwa miaka yote tumekuwa bunge, hatujakuwa na mbunge ambaye amekuja akasema jambo kama hili na akaweza kuwasilisha hoja. Kwa hivyo yeye ni wa kwanza, na kwa hivyo ni jambo ambalo ni zuri, lazima tuweze kulipatia.
Tuweze kuweza kuangalia, lakini ukasema kwamba kuna vitu vingi lazima iweze kufanyika katika hospitali za rufaa ndio iweze kufanya kazi.
Nataka kutofautiana na hawa kidogo.
Rashid, labda nikimjibu.
Tunaona hapa kidogo Wakenya wanachezewa mchezo hapa. Tunajua ya kwamba mbinu ya kutumia hela za serikali ni kwamba wewe ukusanye kama hospitali, uweke kwenye akaunti ya serikali hela, basi upate ile approval. Matumizi ya pesa za serikali inapitia ile process ya budget. Ni biashara gani serikali inafanya na watu wake wanasema ya kwamba tutakusanya hela tupate mabilioni turegeshe huko, tunataka tupewe mingi. Matibabu katika hospitali za umma sio ya bure, ni matibabu ambayo mwananchi amegharamia kupitia zile tunaita taxes, ushuru wake.
Ushuru wake.
Na ile ushuru wako umetozwa, iwe ni umenunua maji, umenunua chumvi, umenunua kiberiti, umetozwa ushuru. Inamaanisha kwamba pale bunge inapoidhinisha bajeti iende hadi kwenye counties, tayari umetoa fedha za kugharamia huduma za afya katika hospitali za umma. Tujue ya kwamba tunaposema ya kwamba hakuna hospitali iwe ya umma ama ya kibinafsi ambayo inaruhusiwa kuzuilia mgonjwa ama miili, tunasema kwamba kama ni hospitali ya umma, gharama ya matibabu katika hospitali ya umma ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi amepata huduma bora.
Amesa.
Hospitali inapokuambia ya kwamba hautapata dawa, hautapata gozi pale, sababu ile pesa ulifaa kulipa mgonjwa ameachiliwa kwenda nyumbani ama miili imeachiliwa, inamaanisha kwamba wanataka kukudanganya hapa ya kwamba ile wangekusanya kutoka kwako ndio wangetumia kununua hizi.
Wacha tu wanapeleka wapi?
Bajeti wanapeleka wapi? Sababu bajeti wanapewa kila mwaka.
Mohamed Ali, kuna swali moja.
Kuna ndugu yangu Edwin na madam kutoka Mombasa wameweza kusema, wajua wakati mwingi wabunge wanalaumiwa, lakini nataka kusema ya kwamba kwanza serikali ya taifa ama nchi hii haiwekezi katika masuala ya umuhimu kwa mwananchi wa kawaida. Hii nchi itawekeza katika masuala ya kipumbavu. Kwa mfano, Ni lini umeona Wakenya wakifanya maandamano wakisema wanataka hospitali? Huwezi ona. Lakini serikali sasa hivi itatenga pesa shilingi bilioni 6 ya kura ya census kuhesabu watu. Itatenga pesa, sijui kama itafanyika ama itafanyika, shilingi bilioni 18 ya referendum. Lakini utamwona yule yule mwananchi ambaye hapati huduma ya afya atajiingiza katika vihoja hivi vituko. Hivi vituko ni vya watu wawili, watatu, wa nne, lakini ataingia pale. Shilingi bilioni 6 ya kufanya kura ya kuhesabu wananchi wa Kenya itatengeneza hospitali za rufaa ngapi? 2. Shilingi bilioni 10 na
Lakini tunahitaji idadi ya wananchi ndio wakati tunakaa chini kuweza kujua mipango ya serikali ili tuweze kujua kwamba hii pesa, manake ile idadi ya wananchi ni muhimu katika kuweza kujipanga kiserikali utendakazi wa,
Rashid, utahesabu nani? Watu wanakufa. Sikatai, lakini utahesabu nani? Maiti. Watu wanakufa kila siku. Utahesabu watu wana shida, watu wanakufa. Wape afya, wakule, wanone, alafu hesabu watu. Wewe wahesabu watu wanakufa tayari.
kwa sababu kama hii bajeti ambayo anaizungumzia Martin ni kwamba bajeti ile ili kuweza kufanikishwa vizuri na serikali kuweza kuamua kwamba pesa hizi kwa idara fulani, kwa idara fulani, pia inachangiwa pakubwa na ile idadi ambayo umeweza kuipata baada ya kuweza kuhesabu watu. Kwa hiyo hiyo ni muhimu kwa njia moja au nyingine.
Rashid, ifahamike, ushuru mwananchi wa Kenya anaotoa hatoi kwa nchi jirani, anatoa katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Na ushuru, ukitoa ushuru, kuna vitu ni lazima serikali ikufanyie. Barabara, unaona miundo misingi, afya, the basic needs ambayo serikali lazima ihakikishe. Elimu, mtoto sasa hivi tunazungumza watoto wanafaa wasome bure. Unaona? Kwa hivyo mimi natolewa ushuru kwa mshahara wangu, huyu anatolewa ushuru kwa mshahara wake, lakini ni jukumu la serikali kuchukua hizi pesa zako. Pia wewe umetolewa ushuru, kuchukua hizi pesa na kuhakikisha ya kwamba inarudi kusaidia mwananchi. Inarudi vipi? Mimi nisitatizike nikienda Kenyatta nataka matibabu. Leo mimi nikienda Kenyatta mashini labda ni 2 ama 3. Tuko watu kama 3,000 ama tuko watu kama 200 tunaugua maradhi ya figo. Kuna wale wana sukari, kuna wale wana saratani. Mashini ni 2. Munapewa kwa siku, mkuje na siku fulani, bei ziko juu. Ni kwa nini serikali hizi pesa inazochukua iwekeze katika mambo muhimu yanayohusu mwananchi wa kawaida, si kuwekeza katika mambo ya ajabu ajabu ambayo tunaona kila siku, mara sijui tumetenga pesa. Sasa kama hii nasikia ya Huduma Center, unataka kuweka pesa ya chip. Hizi chip unataka kuweka, utapatia mtu afya ama tutaanza kutengeza hizi kadi?